Na shughuli dhidi ya Leopard, timu ya taifa ya Kongo. Mudathir Yahya basi akwenda kucheza mpira, lakini mwamuzi ameona tofauti. Kibu Dennis Prosper ni nyota, na hili hapa ndio tukio ambalo lilionekana mwanzo kama madhambi yalikuwa ameamliwa, lakini ilikuwa Yake na namna ambavyo alikuwa anarusha. Angalia hapa, ni kweli mpira ulikuwa kwa Jean Charles Ahoua akiwa mbele. Reaction yake kwa mwamuzi msaidizi namba 1 haikuwa sawa. Jean Charles Ahoua ameujaza ndani kule, anacheza kwa kichwa, mpira umekwenda nje. Abdulrazak Hamza.
Habari ndugu mpendwa, ndugu mshabiki sugu wa timu ya Simba Sports Club. Naitwa Akwa Doto, mshabiki sugu wa Simba Sports Club, nikiwa hapa da ayo Wademoi. Niseme kwamba nimeweza kuja kutoa mawili matatu kwa washabiki wa Simba Sports Club. Ninyi ni watu wadogo dogo tu moja tu. Niseme kwamba mashabiki wa Simba, kaeni mkawa kula kunisikiliza vizuri na kunitazama ninavyoongea kama vile mshabiki sugu wa timu ya Simba Sports Club. Nafikiri leo tarehe 19 za mwezi wa 10 mnamo mwaka wa 2024 ndio leo tulikuwa na mechi kubwa sana ya kati ya dabi ya timu ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi pamoja na Young Africans. Sema kwamba timu ya leo da Young Africans na Simba Sports Club, timu zimefanya vizuri sana kwa sababu ni mchezo ambao ni wa wangapi tukisema kama ni watano kama ni wanne, da Young Africans anaweza kupata ushindi na sio mbaya katika timu zetu za Tanzania. Niseme kwamba mchezo wa leo naona watu wengi wanaudadisi sana, watu wengi wanaongea vitu vingi sana. Kwanza wameweza kuposti kwenye mtandao wa kijamii kwamba Shomari Kapombe ameweza kuanguka wakati wanaingia mlangoni, alikuwa peke yake, timu ilikuwa imebaki nyuma. Sawa, lakini niseme kwamba sisi kama washabiki sugu wa timu ya Simba Sports Club tumeweza kushangilia timu yetu. Kuna baadhi wamelia, lakini niseme kwamba kitu kimoja kinachosumbua ni hichi. Katika mchezo wa leo tuangalie mwanzo hadi mwisho. Baada ya Lionel Christian Ateba kushinda lile bao la kwanza la dakika kama ngapi ngapi za mwanzoni, nafikiri endapo labda Young Africans golikipa wao Djigui Diarra aliweza kumfuata Ateba na kumnyang'anya ule mpira na kupiga na mguu, ilikuwa ni mawazo ya Ateba kuweza kupiga cross moja na kumdanganya golikipa ili aweze kufunga, lakini mawazo ya golikipa naye ilimfuata Ateba. Na niseme kwamba mchezo wa leo kama tumeweza kufungwa goli moja na Young Africans ni sio mbaya, kwa sababu Simba Sports Club ni timu mbovu. Hapana, Simba Sports Club ni timu kubwa sana katika timu kubwa Tanzania, na kwa sasa hivi tuna point 12, da Young Africans point 15, Singida Big Star point 15, Azam Yaani niseme kwamba kitu kimoja ni kwamba mchezo wa leo tunavyotazama sisi mashabiki, kwanza tumeangalia upande wa refari. Refari ameweza kutudanganya sana. Refari ameweza kutuwekea figisu. Refari ni refari ambaye tunamjua 126%, sababu ni refari ambaye tumeshacheza naye michezo mingi sana. Ni refari ambaye huwaga anatoaga kadi za njano nyingi kwenye mechi moja. Pili niseme kwamba refari ameweza kutufumbia macho sisi watu wa Simba Sports Club, kwa sababu tungekuwa na ushindi hata wa bao mbili, hususan upande wa penalty na upande wa offside. Je, tuangalie upande wa offside ilikuwaje? Niko na kila kitu hapo ndugu zangu. Upande wa offside ni mimi binafsi mshabiki wa Simba Sports Club, mshabiki sugu kindakindaki wa Simba Sports Club. Upande wa offside kweli ilikuwa ni offside ya, na wameweza kushika vizuri, kishika kibendera, ameweza kupandisha kibendera vizuri na ilikuwa offside. Lakini upande wa penalty ya Kibu Dennis, ile ilikuwa ni penalty nzuri sana. Kwa sababu tukiangalia penalty ya Kibu Dennis ameweza kukwatuliwa kwenye box na wachezaji wawili sana. Ile ilikuwa ni penalty. Hebu tuangalie nyingine. Kwanza tuangalie kitu kimoja hapa. Hiyo ni penalty au sio penalty? Ndugu zangu, hebu angalieni vizuri. Wachezaji wangapi ambao wamemshika jamaa hapo? Mmoja kalala na tackling, mwingine kamshika mkono. Je, ni penalty au sio penalty? Nafikiri nina mambo mengi sana kwenye simu yangu na vitu vingi ninavyoviangalia hapa. Hebu tuelekee mchezo huu. Mchezo huu umeweza kutuweka sisi mashabiki tuweze kuwa imara na imara tena. Kwa sababu nini? Mashabiki wa Simba Sports Club ni washabiki ambao waga wanajielewa sana. Tumeangalia, tumeweza kufanyiwa figisu na marefari pamoja na vishika vibendera katika siku ya leo. Kwa sababu nini? Ilikuwa mchezo sisi tuweze kupata penalty hata mbili, tuweze kufunga na Young Africans. Lakini marefari wameweza kufanya ni kuweka kufumba macho. Jamani, tuwe makini kwenye mchezo wa dabi wa Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Marefari wawe makini sana. Hiki hapa ni wapo marefari mzigo. Na ipo siku marefari mtakuwa mnapigwa. Kwa sababu nini? Mashabiki nao wana hasira. Sawa, mimi ni sio mchambuzi wa soka, lakini nimeangalia mechi mwanzo mwisho. Nimeenda upande wa Yanga Africans da Yanga, kweli wamecheza vizuri sana na kocha wao alipanga kikosi vizuri, japokuwa mapungufu waga ya kosi, na baada ya kutoa wachezaji kadhaa wa kadhaa na kaingiza wakina Chama, kaingiza wakina nani pale, wakaingiza wachezaji karibu watatu, walivyoingia walienda kuandaa mashambulizi na wakapata foul, free kick, na hiyo free kick ilipiga Chama, na baada ya kupiga Chama ikawa imepatikana madhambi. Madhambi ilikutoka wapi? Sasa tuangalie madhambi ilitoka wapi mpaka goli lilipoanza kuingia. Nimeenda upande wa Simba Sports Club, mashabiki wa Simba, nipeni masikio zenu. Tuangalie Simba Sports, tusiwe na uaminifu na tusiwe na usema kwamba ni ushabiki. Tumefungwa ni kutaka kwetu sisi wenyewe, uaminifu. Tumefungwa kwa niaba ya uaminifu. Kocha amechukua uaminifu. Uaminifu umekujaje? Uaminifu umekuja kwa golikipa. Tuangalie mechi ya kwa tulicheza na Coastal Union. Tulipigwa bao mbili za kugombolewa, endapo tumefunga bao mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukagombolewa bao mbili, kasoro ya nani? Goalkeeper. Alikuwa akikaa mbele, mpira ukipigwa unaingia ndani. Mpira ukipigwa unaingia ndani. Na leo tena tumeangalia goalkeeper wetu amefanyeje ili tuweze kufunga goli. Dakika 80 na ngapi? Mpira umepigwa na Chama, ameweza kupiga free kick hiyo na mpira ulikuwa ni wa kuelekea nje. Lakini golikipa wetu kwa kiherehere chake amekwenda kuchukua mpira nje, ameupeleka ndani na akawapa wachezaji mpira wakaweza kuucheza na ukapigwa. Shomari Kapombe akaweza kuutoa, ukabahatika kupiga mchezaji wetu mwingine kwenye mguu, ukaingia kamba. Kosa sio la Shomari Kapombe. Wanasema kwamba Shomari Kapombe kwa sababu alianguka mwanzoni ndo alirogwa. Hapana, kosa sio la Shomari Kapombe, kosa ni la golikipa. Kwa nini tunamwambia golikipa ambaye ametufikisha mechi ambayo imepita hapo Goli mbili tena ni kosa la golikipa, na leo tena tumemweka golikipa huyo huyo tena kafungisha goli. Mpira ni wa kutoka nje. Ameweza golikipa gani anaweza karuka na mikono miwili aweze kuchukua mpira na mikono miwili, mpira ambao umetoka hivi? Golikipa ukiruka na mikono miwili mpira ambao umetoka tena unaupeleka hivi hivi, kwani kuna uwezekano kweli uchukue mpira mpira si umetoka uko hivi kuliko upushi mpira uende nje, tena umechukua mpira umefanya hivi hivi, kweli hapo ni figisu ama ni tuseme ni hivi tuseme kwamba golikipa amewazaje mpaka achukue mpira kutoka huku umetoka nje kuupeleka huku? Wana Simba tuulizane, je, imetoka wapi hii? Golikipa wetu ni golikipa mzuri sana, lakini bado hajajielewa, hajui maana ya dabi. Amuulize Manula baada dabi zinakuwaje. Tuna kocha mzuri sana, tuna kamati nzuri, na nafikiri kuna watu wamesema kwamba eti baada ya mechi staff yote ya maandalizi iweze kufukuzwa. Hapana, tuweze kurekebisha golikipa, tuweze kurekebisha golikipa tu. Endapo tukirekebisha golikipa tutakuwa vizuri sana, kwa sababu golikipa hajajielewa kuhusu dabi, na hakuna timu ambayo inaweza kufunga Simba tena hapo nyuma kwa upumbavu ambao tumefanya hapa. Hapana, mimi nasemaga tu ukweli. Mimi niseme kwamba naweza niwaambie washabiki wa Simba kwamba kuweni na amani, kuweni makini, asiwadanganye mtu mshabiki wa Yanga kwamba eti tumepigwa. Simba Sports Club sio timu nzuri, ni timu nzuri sana, hakuna timu ambayo inazidi Simba. Tumesajili vizuri, wachezaji wetu ni wazuri, wapo vizuri kuzidi hata wa Yanga. Sema tu Yanga ni timu ambayo imetuweza kwenye dabi. Hebu tuangalie mechi ya leo, ilikuwa ni drone. Japokuwa tu mapungufu lazima yakosagi, na kwenye mchezo lazima, na kwenye goli lazima kutokea mapungufu. Hakuna goli linaingiaga bila kosa yoyote ile. Ndio maana tunalaumu golikipa wetu amefanya vibaya kuchukua mpira kurudisha ndani. Hebu tuangalie wote kabisa, mpira ulikuwa ni wa kwenda wapi? Ulikuwa ni wa kwenda nje, golikipa akauchukua akauweka ndani. Golikipa wetu kuwa makini. Mashabiki wa Simba naomba tuwe makini, tuungane kwa pamoja kusaidia Simba kuiombea maombezi na tuweze kusonga mbele, kwa sababu najua Simba Sports Club ni timu ambayo inatisha. Hivi Yanga walikuwa wakisema kwamba eti watatufunga goli 5 leo tena, sababu washazoea kutufunga 5, 2, 3, 4. Walitufunga goli 1 na 80 na ngapi tena, tumejifunga wenyewe. Japokuwa kujifunga wenyewe ni shambulizi kutoka kwa maadui, lakini tumejifunga wenyewe. Endapo labda yule mchezaji wetu asingekuwa pale, goli lisingeingia. Naomba kitu kimoja ni kwamba tumeweza kunyongewa. Marefari kuweni makini. Marefari kuweni makini.
Msimu uliopita kuna MVP watatu wa misimu mitatu mfululizo wa ligi Ivory Coast.
Marefari kuweni makini.
Ni madhambi ambayo ameyafanya dhahiri shahiri, licha kwamba mpira uliowekwa, yes, kabla mpira hujatoka kwenye mguu wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo lile tayari upoka mpira akawa anafanya safari, madhambi yamefanywa nje ya 18 dhahiri, na ni Dickson Job ndio amekula zote, lakini Kibu msimu uliopita kuna ma MVP watatu wa misimu mitatu mfululizo wa ligi Ivory Coast. Ni madhambi ambayo ameyafanya dhahiri shahiri, licha kwamba mpira uliowekwa, yes, kabla mpira hujatoka kwenye mguu wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo lile tayari upoka mpira.
Umeona? Tuweni makini. Tuweni makini. Mashabiki wa Simba, tumenyongewa. Asante tena, asante tena ndugu zangu mashabiki wa Simba Sports Club kwa kunitazama. Mimi kama mshabiki wenu kindakindaki, mshabiki sugu tena niliojiweza sana, mshabiki kabisa, 155%. Naomba mkae kimya, msiseme sana mashabiki wa Simba Sports Club. Mashabiki wa Yanga wakiwaremea, kaeni kimya, waambieni ni mchezo. Mchezo ndivyo ulivyo, maana mpira huu una kaa hapo, mpira huu una tabaka tatu. Mpira huu una matokeo matatu, una mabaka 32. Mpira huu una kitovu kimoja. Mpira huu una matokeo matatu.
La kwanza ni kufunga, la pili kufungwa, la tatu kudroni. Kama timu ukiwa ni timu ambayo inajiweza na timu ambayo inajielewa, kubali matokeo matatu katika uwanja. Nenda kwenye mechi juu kwamba ninaweza kupigwa, kufunga na kudrone. Tumefungwa leo tarehe 19 mwezi wa 10 mnamo mwaka 2024 na Da Young Africans. Tumefungwa kishujaa kwa sababu tumecheza mpira mzuri, tulikuwa wazuri zaidi yao, tumeingia ndani mwao, wameingia ndani mwetu mara moja, mara mbili wakapata bao. Bao lenyewe lilikuwa ni la hivyo hivyo, kwa sababu golikipa wetu ndio alishindwa kujicontrol. Yaani golikipa angejicontrol tusinge hivi, tungekuwa kwenye drone ama tungewafunga hawa jamaa. Na kitu kingine, marefari wetu ambao tunaweza tukawalaumu sana marefari wetu ni watu ambao hawajielewi na hawajielewi kivile. Marefari kweli makini sana marefari Tanzania. Mungu anaangalia mpira hata wa Ulaya. Refari uoga ni mtu ambaye hana uoga. Refari ni mtu ambaye hebu tukikumbuka kuna refari mmoja wakati bado nipo Tanzania. Mimi ni Mtanzania. Wakati nipo Tanzania nilikuwa nikiona refari mmoja kwenye kambi la wakimbizi kambini Nyarugusu, mkoa wa Kigoma, wilaya Kasulu, kata ya Makere. Nilikuwa nikiona refari wawili ambao walikuwa wakinipa uburudani sana. Wa kwanza alikuwa ni refari ambaye anaitwa hata nisiseme. Niseme kweli ndugu zangu mashabiki. Kuna refari mmoja alikuwa ananifurahisha sana, anaitwa Metre ya. Metre ya ni refari ambaye alikuwa anajisimamia. Maana huwezi kumtikisa uwanjani. Ukimtikisa refari Metre ya anajua kwamba hata kuwa ngambo wala ngambo. Ukimtikisa anakuambia weka filimbi chini nikupige. Na uwezo ukasogelea refari Metre ya. Refari mwingine ambaye alikuwa ni yani jasiri sana ni alikuwa anaitwa kwa jina la nani pale? Jabili. Jabili ni refari mzuri sana ambaye alikuwa akisema akichukua mpira akiweka hapa hivi. Wewe mchezaji njoo sasa ushike huo mpira. Njoo ushike mpira uone. Sasa marefari wa Tanzania wetu ambao tunao sasa hivi, refari unaaminika kwa kupiga kadi za njano nyingi. Refari unashindwa kuhudumu, yani kuumudu mpira. Yaani unashindwa kuumalizia mpira kili, yani niseme kwamba unashindwa sio niseme refari ni hivi, niseme nini refari uli umsikie. Refari kuwa makini na mchezo. Refari umeogopa mchezo, labda watu wa Young Africans watakupiga, aweza kukupiga mtu mara moja. Kibu Dennis amefanyiwa madhambi zaidi ya mara mbili, umefumba macho. Baadhi ya wachezaji wengine wamefanyiwa madhambi, umefumba macho. Ulikuwa unataka nini? Ya Simba kufungwa ndio ufikie raha, na umesikia raha. Kama ni hela umekula basi usimsharizika nazo. Kesho zitaisha. Pesa waga zitaisha tu. Na ipo siku Yanga atafungwa. Sio kwa sababu umechukua pesa ndio kwamba ati Yanga siku moja tena. Hapana, tunajipanga, tunajua si gani ya kuwafanyia nyinyi marefari. Sisi tunajua tumepigwa, lakini tumepigwa kwa figisu. Sisi mashabiki wa Simba tumepigwa kwa figisu. Marefari walikuwa sio ngambo yetu, marefari walikuwa ngambo ya Young Africans kwa sababu figisu tumeanza kuiona mapema sana. Kuweni makini marefari wa Tanzania. Kuweni makini marefari wa Tanzania. Ili tumelizungumza kama mashabiki wa Simba Sports Club. Siku nyingine nikija kusema mtasema kwamba ni ajabu. Sisi wa Tanzania tuna uchungu kuona marefari wetu ambao wanatupigia kipenga chetu katika yaani kwenye uwanja wetu wanakuwa na tuseme nini? Balance. Wanaegamia upande mmoja. Wanakuwa na balance, wanaegamia upande mmoja. Kama refari wa leo alikuwa upande mmoja. Tumemuona mwanzo wa alikuwa upande mmoja. Eti afu baada ya mchezo kuisha kuna mtu alimfuata refari akamuuliza refari vipi pale, eti niliogopa kupigwa. Alisema kweli niliogopa kupigwa. Hivyo refari una akili? Niliogopa kupigwa. Salamu kwa Da Oprah, Dar es Salaam, shabiki sugu wa Simba Sports Club. Salamu kwa Misa Mobeto, shabiki sugu wa Simba Sports Club.
Salamu kwa Ahmed Ally, semaji mkubwa sana wa Simba Sports Club, semaji la CAF. Salamu kwa Demo Mo The Great, salamu sana za kufikia ndugu yangu mwekezaji wa Simba Sports Club. Salamu kwa wachezaji wote wa Simba Sports Club popote pale mlipo, salamu ziwafikie. Kwa kazi mlioifanya siwezi nikawalipa, Mungu ndo atawalipa. Mlifanya kazi kubwa sana. Siwezi nikasema kama mmefungwa eti ni waseme hapa. Shomari Kapombe, salamu sana zikufikie ndugu yangu. Lengo lako lilikuwa ni kuokoa timu. Lengo lilikuwa ni kuokoa timu, ndio maana mpira ulipiga tena na hasira. Baada ya kuingia goli uliupiga na hasira. Uliupiga na hasira. Shomari Kapombe, Mwenyezi Mungu akutangulie ya Subhanahu wa Ta'ala popote pale ulipo. Timu yetu ya Simba, najivunia Simba Sports Club, ni timu ambayo ni kubwa, ni shujaa Tanzania. Yanga mwezi mkaingia, tumewatemea Chama, mmechukua Chama, ni tumetema Chama. Sisi Chama ni mtoto wetu, sisi tumemkuza. Kama Chama amejulikana Tanzania ni Simba Sports Club. Hivi Chama alikuwa akijulikana watu kwao. Chama alikuwa mvuta bangi, Chama alikuwa mwizi, Chama alikuwa mambo mengi, lakini Chama tumemleta sisi Tanzania na akavuma, na nyewe tumewapa, mmechukua. Sasa hivi ndo amewafanyia vitu ambavyo ni vizuri, lakini sio kwa sababu amefanya vitu vizuri Chama tunamhitaji. Hapana. Na angekuwa ni Chama ni mzuri, msingemweka nje. Mnaona kama vile Chama ni mzee ameshazeeka. Tumewapa Manara. Manara alikuwa msemaji wetu, na vitu vingapi Manara alisema Yanga. Manara ni mtu ambaye alikuwa akitukana Yanga siku zote. Hivi mangapi Manara ameshatukana Simba? Hawezi akatukana Simba. Na Manara ni mtu ambaye anatumikia Simba Sports Club kindani ndani, yani kimoyo. Hivi kwa nje Manara anavaa jezi ya Yanga da Africans, lakini kwa ndani kimoyo ni mtu ambaye ni mshabiki wa Simba Sports Club. Na hata kama tuangalie leo Manara uwanjani alikuwaje wakati Simba ilifungwa bao? Alisikitika, alisikitika Manara, alisikitika vizuri sana. Manara ni ndugu yangu mimi, sema tu anijui, tumesoma naye Manara siku darasa moja. Tumesoma na Manara. Nataka niwaambie mtangazaji, yani mseme nataka nimwambie Ally Kamwe. Ally Kamwe, wewe ni mtu mzuri sana, unajua mambo ya soka, lakini acha kuongea vitu vingine vya uongo. Kuna vitu vingine vya uongo unaviongea ambavyo havistahili kuongeleka. Tu nakwambia hicho. Na japokuwa msemaji wa CAF ni mmoja na msemaji ambaye ana tunzo zake, msemaji mzuri ni mmoja, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Wewe ni wa pili, watatu ni wewe wa Yanga, wa nani wa Azam ambaye hajui kusema. Lakini Ally Kamwe, kuwa makini na usemaji wako baba. Unaongeleaga ushabiki, uongeleagi kisoka. Lakini tukikuja kuangalia Mohamed Ally hauwaga anaongea vitu ambavyo ni sio vya ushabiki, anaongelea kisoka. Ally Kamwe, kuwa makini. Asante. Mashabiki wa Simba na wasalimu wote katika jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, popote pale mlipo. Odile, nakusalimu sana. Admin wa group la Simba Sports Club. Mashabiki wote nimewasalimu katika jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club ambaye nimejielewa sana, najua mpira ni nini. Ndio maana anasema kwamba anajivunia mpira kuujua. Maana ukijua mpira una mabaka mangapi? Tambua mpira una mabaka mangapi? Mpira una mabaka 32. Lakini kuyahesabu hapa ni issue sana. Huu mpira una mabaka 32. Una kitofu kimoja, kitofu. Una kitofu, akionekane kitofu. Mpira una kitofu kimoja, mabaka 32. Sorry. Na ndivyo watu wanavyounyang'anyiana katika uwanja. Watu wananyang'anyana sana katika mpira huu. Wanataka waujue, kila mtu anataka kujua mpira ni nini. Mbona mpira ni mdogo? Kwa nini mpira ni mdogo na haupendi kuja kwenye miguu yako? Mpira una mabaka 32. Inabidi ufanyie kazi ili upate. Na ndio maana tumefanya kitu kimoja leo, mpira ulikuwa mzuri. Refari kama refari amekimbia lawama. Refari amekimbia lawama. Maana refari asipokimbia lawama, Yanga angefungwa mapema bao mbili za penalty mapema. Lakini refari kwa sababu ni mtu ambaye hana uoga, anajua kwamba nikifanya figures kwa Yanga nitapigwa. Kwa sababu mashabiki wa Yanga ni wakorofi.
Mashabiki wa Yanga ni wakorofi, wanapiga mtu. Sasa sijaona mshabiki wa Simba anaoga ni mkorofi. Shabiki wa Simba huaga ni kindakindaki, hakuwagi na ukorofi wowote ule. Lakini refa angeweka zile penalty mbili, mechi isingeisha. Angeweka zile penalty mbili, penalty moja ya Kibu Dennis kwenye box, ingine foul kwenye 18 nje ya box, ingine yani zilikuwa karibuni penalty mbili na nje ya box karibuni mbili. Ile goli ilikuwa la offside, sio kweli, ni offside sawa, lakini refa kwa nini hakuweka penalty? Amekimbia nini lawama? Kwa nini ukimbia lawama? Na timu zote mbili ni dabi, na wewe sio mshabiki wa timu hata moja. Kwa nini ukimbia lawama? Ina maana refa amekimbia lawama, ndio maana amesema kwamba nikiweka penalty hapa nitapigwa. Na najua mashabiki wa Yanga ni wakorofi. Mashabiki wa Yanga ni wakorofi sana. Nawaambieni hivi mashabiki wa Yanga, nyie wakorofi, mtanijua mimi nani. Tunakwenda huko. Tupambane sio toka pamoja. Okay, asante kwa kunifuatilia mashabiki wa Simba Sports Club. Muwe makini, muwe tayari kupokea Simba yetu Sports Club. Tutafanyia vizuri huko mbele, mambo kama kawaida. Asante. Niseme kwamba leo tumeweza kuishia hapa kwa uchambuzi wa soka kwenye ushabiki wa Simba Sports Club. Sisi sio watangazaji, ni washabiki tu, tunaanza kuchambua. Mimi ni mshabiki kindakindaki ambaye nina jezi zangu ambazo zimejelewa. Bado sijaweka zingine hapo. Nina jezi nyingi sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bado nina zingine. Umeona nisiweke rangi sababu ni rangi ni ile ni zile moja. Nina jezi nyingi za Simba Sports Club, zingine nimeshapana pano. Na ukitaka jezi ya Simba Sports Club wewe, jezi ikitoka tu kule Tanzania, nifuate mimi, nipigie simu Akwa Doto, ama ingia kwenye YouTube channel yangu Akwa Doto, andika tu Akwa Doto kwenye channel YouTube utapata jezi. Jezi zikitoka mimi ni wa kwanza kupata jezi kutoka Tanzania. Naona mimi naongea na watu ambao ni wa Sunderland. Watu wa Sunderland mimi naongea nao live ana kwa ana.
Rails will take over first and 10 from their own 14. Lamb complete to Butters. Tackled by Campbell. Incomplete, intended for Braylon Jenkins.
That had the potential to be a good pass. Mpira uko uwanjani. Umeutupia. Umeanzisha pale mpira huko. Ni faulu. Umeunawa mpira.
Incomplete to Seneca.
Was Patrick Boone on coverage. Desmond Campbell able to recover his own fumble. Polar Bears will take over just inside midfield, first and 10. Big gain to Campbell. Brought down finally by Dietrich. And that'll do it for quarter number one.
As a reminder, all homecoming court members and their escorts need to come down to the northwest side of the corner when there are 6 minutes left on the clock.